Hii ni mwaka wa muhimu kwetu sisi kama wana Kenya kwa sababu tuko na a very important activity, general election ambayo inakuja mwezi wa 8, na mpango yote imewekwa. Hata mambo ya registration tulifanya last year, ingawa hatukufikia target. Tunasikia na IEBC nayo wametangaza ya kwamba watarudia hiyo process ya kufanya registration kwa wale ambao hawajajiandikisha kama wapiga kura na hata wale ambao wanataka kuhamisha station zao ya kupiga kura. So from 17th of this month registration itaendelea, na ningependa kuwasihi hasa vijana wetu wale wamechukua ID na watachukua voters card waende wafanye registration. Wale ambao walikuwa wamekata identification card na watachukua pia waende hizo identification cards ndio wajiandikishe kama wapiga kura. Please, it is a very important, it's our civil duty kama wana Kenya to participate in an election to ensure that the people that we are installing as leaders, sisi sote tumeshirikiana na tumechangia. Many a times we complain kuwa tumechagua watu ambao hawatufanyii kazi. Ni kwa sababu wewe kama mwana Kenya huja participate kwa mambo ya elections. So it's very important that everybody who is above 18 years old na ako na ID afanye registration kwa ile station ambayo iko karibu na yeye, be it nyumbani ama pale karibu na kazi, penye anafanyia kazi, so that come August of this month, I mean of this year, wote sisi sote tu participate kwa mambo ya election. Pia tukijitayarisha kufanya election in the month of August, tungependa kuwasihi watu wetu wafanye campaigns kwa njia ya amani. Hasa sisi viongozi tuwaongeleshe watu wetu na tuwahimize kuwa sisi ni kitu moja, sisi ni wana Kenya na hakuna haja sisi tupigane. So please let us give a message ambayo utalete wana Kenya pamoja, sio ile message ambayo utatawanya wana Kenya kwa njia ya I mean communities, irrespective of where you come from, whichever tribe that you come from, whichever language that you speak, sisi sote ni wana Kenya. So please let us unite our people kama wana Kenya, kama sisi viongozi. Tufanye siasa yetu kwa njia ya amani na tuheshimiane, tusitumie lugha chafu kwa your opponents. Please let us respect, we may differ in our opinions, but at the end of the day we want to lead the same people. So that's why tunasema tutumie lugha ile safi, lugha ya heshima. Tukipatana kwa mikutano tuongee kwa njia ya heshima kama viongozi. Watu wangu kutoka Bomet, najua tutakuwa na wageni wengi kutoka vyama mbalimbali. Mtu akikuja kuomba kura kwetu, tupee nafasi. Hatutaki tupigane kwa maneno ama kupigana na mawe kama vile ilifanyika kwingine. Whoever is coming to us akuja aongee, na tunaamini ya kwamba atakuja kuongea kwa njia ya heshima. Kama hutaki maneno yake, hata usihudhurie hiyo mkutano yake. Na bahati mbaya ukipatikana kwa hiyo mikutano, pea huyo mtu nafasi. I know we'll have quite a number of presidential candidates coming to us. So ile ya maana ni kupeana heshima kwa hiyo mtu, aongee maneno yake, aende. Tunajua ya kwamba tuko na misimamo yetu ya kisiasa, lakini tuko na hiyo msimamo kwa njia ya amani. Hatutaki vita yeyote itokezee kwa mkutano ya mtu yeyote, hata kama anatoka nje ya Bomet, tupee heshima.